Huko walimsikia na wakafurahia, wakaenda kukutana na Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakaenda wakamzingira kiasi cha kwamba hakukuwa na nafasi hata kwa mlango, hata kwa madirisha, hakuna pale ambapo wangepitia kuona kile ambacho Yesu Kristo anakisema, kusikia kile ambacho Yesu Kristo anakisema. Na sasa ikawa wako na wagonjwa na wanataka ugonjwa afikie Yesu Kristo, kwa sababu imani yao ilikuwa ni kwamba huyu mtu ambaye ako paralyzed akikutana na Yesu Kristo atapokea uponyaji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na sasa imani yao ilionekana kwa matendo, vile ambavyo James anafundisha. James anatuambia kwamba hata ukiwa na imani, matendo yako yako wapi? Kwa sababu wangekuwa na imani wakiwa nyumbani, unadhani kwamba wangepona? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kweli wangepona? Sinauliza, wangepona? Wako na imani na wamekaa nyumbani, kweli wangepona? Na wauliza ni watu imani, wangepona? Hata utajua chenye nauliza, si ndio? Haujui, lakini kwa mbali unakuona tu. Sasa wangekuwa na imani na wako nyumbani, wanasema ile siku ya Mungu mimi najua inafika na Mungu atatenda. Hiyo ndio njia kubwa ambayo shetani anatumia kufunga Wakristo, wakiona ya kwamba wanatenda mapenzi ya Mungu, lakini wanasahau kumbe wanaendelea kudelay process ambayo Mungu angekuwa ameifanya ikiwa wangeitisha. Na ndio unaona kwamba tuko na mistari kama Matthew chapter 7 verse 7 ambayo Yesu Kristo anasemaje? Itisha na utapewa. Mistari ya bisha na utafunguliwa. Mistari ya tafuta na utapata. Sasa hawa walisimama na hiyo mistari bila kujua, waliitisha uponyaji pale ambapo Yesu Kristo yuko, wakabisha mlango wafunguliwa, wakakosa, ikabidi wapande juu, na wakatafuta uponyaji wa mgonjwa wao kwa njia yoyote ile, na eventually imani yao ikaonekana kupitia matendo. Ni vizuri unamngojea Bwana, lakini matendo yako yako wapi? Ni kama ukuwe na imani ya kwamba shamba lako litamea mahindi, shamba lako litamea maharagwe, shamba lako litamea mboga na hujapanda, kweli itawezekana? Lakini si uko na imani? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Si uko na imani ya kwamba jambo litatendeka? Si uko na imani ya kwamba Mungu anaweza kila kitu na aliumba? Lakini sasa vile James anauliza, matendo yako yako wapi? Hata ndio swali ambalo ninakuuliza leo, matendo yako yako wapi? Imani sio imani tu ambayo tu iko kwa hewa ambayo ina hang. Imani lazima iambatane na matendo yale ambayo tunatafuta. Kwa hivyo unaweza kuwa na imani ya mazao shambani, uende upande. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Heri upande, uamini ya kwamba hata kama mvua itachelewa, lakini naamini kwamba nitakula. Hiyo imani Mungu hata akiona anafurahia. Uko na imani ya kwamba utapata kazi na hujaenda interview, hujatafuta kazi, hujatoka kwa nyumba yako. Unajua kuna mambo mengi ambayo tunajaribu Mungu kama Wakristo na itawezekana. Inaitwa kumjaribu Mungu na kutest Mungu. Hao watu walijua kwamba uponyaji unapatikana kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo walifanya nini? Walianza safari, wakamfunga mgonjwa wao, wakambeba. Walisikia Yesu Kristo ako kwa nyumba fulani, wakaenda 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 mpaka wakafika. Na kufika kwa gate wakaona kwamba watu wamejaa na umati umezingira ile nyumba, na wakaangalia vile ambavyo watafika. Wangeamua tu wacha turudi tu nyumbani, sababu sasa watu wamejaa, sasa wataingia aje? Lakini mmoja wao akasema hapana, imagine unapanda kwa roof ya wenyewe unang'oa, na sio nyumba yako. Kwa hivyo walikuwa tayari kuanzisha vita, walikuwa tayari kupigwa, walikuwa tayari kufanyiwa vituko vyote vya kila aina, lakini bora mgonjwa wao apone. Kwa hivyo wakang'oa roof, na roof ya wakati huo iko mabati yenye tunaona sasa hivi. Wakati huo Wanaisraeli walikuwa wanajenga na matofali. Kama umeenda Mombasa utapata kuna miti kama hii inapita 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 inapita, alafu wanakuja wanaweka matope juu, ama wanapanga matofali alafu wanaplasta na matope, na hivyo ndio ilikuwa, na wamepaka rangi juu. Na sasa wakang'oa wakang'oa na wakapitisha mgonjwa na kamba pale ambapo Yesu Kristo amekaa, wakateremsha hadi hapo. Biblia inasema kwamba wakati Yesu Kristo aliona imani yao, Wakati ambapo Yesu Kristo alifanya nini? Aliona imani yao. Alisema aje? Alisema, "Son, your sins are forgiven." Mwana, dhambi zako zimesamehewa. Na si ati ajua kwamba ni kiwete, na si ati aone ya kwamba huyu mtu ni kiwete, lakini alikuwa ana change priority yao ya kwamba hata kama unatafuta miujiza, kuna jambo muhimu kushinda nini? Muujiza. Sijui kama tunaelewana. Wao walikuwa wanatafuta muujiza wa uponyaji, na Yesu Kristo anawapatia uzima wa milele. Hiyo ndio alianza nayo, uzima wa milele, kwa sababu bila kusamehewa dhambi hawangeurithi ufalme wa mbingu. Bila kusamehewa dhambi hawangeingia mbinguni. Kwa hivyo shida yao ilikuwa mzuri ya kwamba wanataka huyu ndugu akatembee, wanataka huyu ndugu ainuke asimame. Na Yesu Kristo kuangalia hivi akaona ya kwamba nyinyi hamjui kile ambacho ni muhimu, na ndio naona anasisitiza sana kulitii neno la Mungu, kufuata sheria za Mungu na kuhakikisha kwamba umeingia mbinguni, hata kama uko na mkono mmoja, hata kama uko na mguu mmoja, hata kama uko na jicho moja, kwa sababu mbinguni hakuna viwete. Hizo vitu zote tutapewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hivyo ndio sasa Mungu hufanya kazi kwa njia ya ajabu. Kuna kitu ambacho unatafuta kwa Mungu na unakiombea, lakini Mungu anajibu na kingine opposite na kile ambacho umeitisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hivyo ndio Mungu hufanya kazi. Wanatafuta uponyaji, hawajafungua mdomo, wanaonekana kwamba ni kiwete. Na sasa Mungu akaamua aanze na kuwasamea dhambi, na ndio naona watu wengi, nimesikia ushuhuda nyingi sana, watu ambao wametafuta revenge mbele ya Mungu, wameenda wameomba, wanaambia Mungu, mjomba wangu alininajisi nikiwa mdogo, naomba Bwana ukampige kiboko yako. By the time wanamalizana hiyo maombi, wanatoka wakiwa wamewasamea. Tunaelewana? Wanatoka kama Mungu amedili na wao kufanya nini? Kuwasamea hata bila kubeba grudge. Wanatoka wakiwa na imani, na si hayo ambao walikuwa wameombea, kwa sababu Mungu ni Baba na anajua yale mambo ambayo ni bora na yale mambo ambayo yatakayotusaidia katika maisha yetu. Ilikuwa bora kwa huyu kiwete kupokea uzima wa milele kushinda kupokea uponyaji wake, kwa sababu maisha haya ambayo anaishi ni temporary. Vile ambavyo Lazarus aliishi akiteseka, akiwa maskini, akiwa ombaomba, na akaishi maisha ya mateso, na maandiko yanasema kwamba siku moja alikufa, na hiyo hiyo siku tajiri pia akafanya nini? Akakufa. Kwa hivyo mmoja akaenda kuzimu, naye akaenda wapi? Mbinguni. Kwa hivyo yale mateso yote ambayo alipitia hapa duniani haikuwa kitu sasa, haikuwa inakumbukwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa amepata urithi na uzima wa milele, na hivyo ndivyo ambavyo Mungu hufanya kazi juu ya maisha ya watoto wake. Kuna vitu ambazo tunatilia mkazo ambazo hazina maana juu ya maisha yetu, na ndio maana Mungu atatunyima. Tunaelewana? Hizo vitu ambazo tunawekea mkazo, jiulize, vitu ambazo unaombea zinahusiana aje na ufalme wa mbingu? Jiulize, vitu ambavyo unafunga na kuomba zinahusiana aje na zinarudishaje Mungu utukufu? Kwa sababu bila hiyo itakuwa saa zote unaomba unavunjika moyo, unaona ya kwamba ni kama Mungu anapendelea watu fulani, unaona ni kama Mungu anapendelea group fulani ama anapendelea watu fulani na wewe alikusahau. Na sasa mstari wa 6 maandiko yanasema, now some of the teachers of the law were sitting there thinking to themselves, why does this fellow talk like that? He's blaspheming. Who can forgive sins but God alone? Immediately Jesus knew in his spirit that this was what they were thinking in their hearts. And he said to them, why are you thinking these things? Which is easier to say to this paralyzed man, your sins are forgiven, or to say, get up, take your mat and walk? But I want you to know that the Son of Man has authority on earth to forgive sins. So he said to the man, I tell you, get up, take your mat and go home. He got up, took his mat, and walked out in full view of them all. This amazed everyone, and they praised God, saying, we have never seen anything like this. Mafarisayo hawakuwa wanatosheka ya kwamba kuna mtu ambaye amesamehewa dhambi. Na mimi kitu ambacho kinanishangaza, kwa nini saa zote walikuwa pale ambapo Yesu yuko? Kazi yao ilikuwa criticism. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Hawakuwa na support Yesu Kristo kwa sababu wanataka kusikia mafundisho. Hawakuwa wanaenda pale Yesu Kristo anahubiri kwa sababu walikuwa wanataka kusikia mafundisho ama wanampenda. Walienda pale Yesu Kristo anahubiri kwa ajili ya kumshika kwa maneno yake, ndio sasa wampeane apate kusulubiwa ama kuuawa. Na Biblia inasema kwamba na Yesu Kristo akajua kile ambacho anafikiria hata kwa mioyo yao na kwa akili zao, kwa sababu yeye ni Mungu. Mimi nakuombea sana Mungu akakufungue macho yako ya kiroho na akakupatie a spirit of discernment kama karama ama kama gift ya Roho Mtakatifu from 1 Corinthians chapter 12. Ukipata hiyo gift utaweza elewa wale watu ambao unashinda na wao, wale watu ambao wanakuzunguka, wale watu ambao mnakula meza moja. Bila hiyo utakuwa unaingia kwa nyumba za adui, unakaribisha adui, unakula vitu vya adui, ndio na saa ingine unajua shetani ni rahisi sana kutufikia, sababu katika wale watu ambao wanatuzunguka anapanda Judas mmoja na anamweka hapo. Na ndio unaona Matthew chapter 10 verse 36 Yesu Kristo anasema adui za mtu ni nyumba yake mwenyewe, sababu shetani anajua huwezi kubali stranger. Hakuna mtu atatoka huko nje mwenye akujui akuletee chakula na ati ukule, utakula namna gani? Mtu ambaye hujui akuja hapa na gari akwambia twende, nataka kukubariki, Mungu amenituma nifanye, utakataa, utasema acha mimi pia niende niombe, ni confirm. Lakini yule mtu ambaye umezoea, yule mtu ambaye ni rafiki yako, yule mtu ambaye umemleta karibu, huyo ndio mtu ambaye utakuwa umezubaa, umelet your guard down, na mtu ataingia na ataanza kukunyanyasa. Sasa ni muhimu kuelewa na ni vizuri sana kuelewa ya kwamba vile ambavyo, sijui kama tunaelewana, vile ambavyo Yesu Kristo amezingirwa na watu wengi, saa zote tu ukisoma utakuwa unaona Mafarisayo, walimu wa sheria wako hapo tu saa zote tu. Hakuna siku ambao wanasema ya kwamba Yesu Kristo ametenda jambo nzuri ama Yesu Kristo ni mtu mmoja ama wawili. Mmoja ni Nicodemus, alifuata Yesu Kristo usiku. Farisayo akamwambia, Bwana, unajua mimi naamini ya kwamba umetoka kwa Mungu, sababu zile vitu zenye unazifanya hazifanywi na mtu ambaye hajatoka kwa Mungu. Sawa sawa. Na mwingine ukisoma huko mbele, mwingine anauliza Yesu, which is the greatest commandment? Na Yesu Kristo anamwambia the greatest commandment ni kumpenda Mungu wako na moyo wako wote na kila kitu. Na huyo Farisayo anasema kwa kweli Yesu, hao ndo wanaagree. Hao ndo wale few ambao wanaagree na Yesu Kristo. Kwa hiyo kofia lile. Lakini wale watu wengine, wale wengine unapata kwamba wako mbali mbali, saa zote wanamshika tu kwa maneno yao pate kuanguka. Kuna mchungaji mmoja ambaye alikuwa anaelezea vile ambavyo alianza huduma, alipata wazee deacons wakubwa sijui nitakuseparate aje na mama, deacons wakubwa, deacons wale ambao walikuwa wameamua kushikilia ministry na kuisupport kwa pesa, kwa kumlipia nyumba na kwa kumfanyia mambo yote including hata kusomesha watoto. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Na mchungaji sasa walikuwa wanafurahia, anasema kwamba ona, nimetoka Bible school, nimeingia, Mungu ameshafungua njia, Mungu amenitengezea njia, amefanya kila kitu. Na sasa akafurahia na akaanza kuhubiri. Na akimaliza kuhubiri, wakati anaona hata washirika wamebarikiwa, wakitaka kwenda wazee wanamuita, wanawaambia ni nini ambayo ulikuwa unahubiri? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wanaanza kumtoa makosa, wanamwambia hata hujui kuhubiri, hujui kuongea, haujui Kizungu, umekonda sana, tunajaribu hata kukuvalisha suti, hata suti mabega inakuacha wewe, hata ufanyi hivi, haukai vizuri, na wanamcriticize.
Na siku za kwanza alikuwa anaifurahia. Anasema neno la Mungu kwa Proverbs inasema kwamba tukubali correction. Na akaendelea, akaendelea. Ikafika mahali Friday ikianza kuingia anashikwa na uoga. Saturday ikiingia anaogopa. Ikifika Saturday usiku hii tumbo inaharibika, anakuwa mtu wa kuendesha. Kwa sababu anajua kesho ni ile siku ya kusimama wapi? Mbele ya judges, mbele ya critics. Na akisimama mbele yao, yale mahubiri ambayo alikuwa amepanga yanapotea yote kwa kichwa. Anaanza kuzubaa. Sasa ndio amekorogeka na ameharibika kabisa. Nikaanza kuaffect huduma, kaanza kuaffect washirika, wakaanza kunotice kwani nini inaendelea na mchungaji wetu na hivyo na hivyo na hivyo na hivyo. Na wakampaka matope, wakamharibia jina, wakafanya kila kitu. Na yeye sasa hiyo anaomba Mungu, yeye anajua kwamba hiyo ni njia ambayo Mungu ameifungua, hiyo ni njia ambayo Mungu amemwelekeza. Na sasa kwa akili yake alikuwa anajua kwamba hawezi toka kwenda Unalala, hawezi toka kwenda kuanzisha ministry nyingine ama aende kwingine juu ataisha. Kwa hivyo akakaa mfungwa kwa miaka mingi sana, na hiyo criticism ilivunja moyo wake. Unajua maneno, kuna maneno ambayo unaambiwa, kuna matusi ambayo unatukanwa, kuna maneno ambayo unaambiwa ati fulani alikusema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na wewe sasa hiyo hujui kama imeanza kukuaffect. Kumbe ilishaingia ndani ya akili yako, ishaingia ndani ya moyo wako, unazunguka, unatembea ukiwa umeumia na unabeba vidonda. Criticism inaweza kuzuia wewe kufanya kazi yako. Sasa jiulize, kama wewe leo ungekuwa Yesu, hiyo huduma si ungeiacha? Si tuongee ukweli, si ungeiacha? Kila siku Mafarisayo wanamfuata wanaambia, wewe unaanza kuongea kama Mungu, wewe sijui unaanza kila yaani ukisoma pale popote wanakutana, walikuwa tu wanamtoa makosa. Unajua unaweza sema ai, siikae. Si ndio? Siikae. Kwa sababu hakuna siku ambao wanaona mzuri. Alafu cha ajabu ni kwamba Mafarisayo bado walikuwa wamebeba umati. Kama walikuwa mapasta wa huo wakati. Sawa sawa. Yesu Kristo akienda kwa synagogue, akienda kwa hekalu, akienda kwa temple, alikuwa anaingia, hakuwa na hekalu, yeye mwenyewe hakuwa na hekalu na hakuwa na synagogue. Kwa hivyo akienda kwa temple ni kama unaenda kwa kanisa wenyewe, alafu unaenda unatoa pasta wao makosa, na pasta wao anainuka anasema msisikilize huyu, utavunjika moyo hapo, utavunjika moyo. Sasa hivyo ndio ilikuwa. Soma Biblia utaelewa. Alikuwa anaingia kwa synagogues, anaingia kwa temple, anaenda kwa baraza. Mafarisayo sasa hiyo ndio wanajulikana, ndio wako na mavazi mazuri, ndio wako na nguo nzuri, ndio wako na influence, ndio wako na power, ndio wako na experience, ndio watu wanawafuata, lakini sasa hiyo hawasaidii watu. Sasa Yesu Kristo ndio huyo anakuja, lakini kila kona ambayo Yesu Kristo anaenda anakutana na criticism. Na mimi hujiuliza wakati wowote, ni nguvu gani hizo ambazo Yesu Kristo alikuwa nazo ambazo zinamzuia yeye kukuwa affected na criticism? Biblia inatuambia kwamba zile nguvu ambazo zilimfufua Kristo kutoka kwa mauti ndizo nguvu ambazo tuko nazo sisi leo. Wow. Nguvu ambayo ilifufua Kristo kutoka kwa mauti ndio nguvu ambayo uko nayo. Unajua hivyo? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hivyo ndio maandiko yanasema kwamba the same power that God exerted in raising Christ from the dead is also working in us. Unajua saa ingine tunasoma tu maandiko tunapita. Tunasoma Biblia tu tukiskip. Tunasoma Biblia tu tukiruka tu. Biblia inasema the same power that God exerted in Christ is also working in us. Kwa hivyo zile nguvu ambazo Yesu Kristo alikuwa nazo wakati huo, sisi hata leo tuko nazo. Na sasa shida yetu inatokea wapi na Kristo? Number one, tuna lose focus kwa yule ambaye ametutuma. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Ukiona kwamba umevunjika moyo, umeachana na kazi ya Mungu, unaona hizo vikombe ambazo unaosha, hiyo ni kazi ya Mungu.
Ile siku ambayo utaacha kwa sababu mtu amekuzungumzia ama amekusengenya ama amekuongelelea mabaya, unajua umefanya nini? Umeacha kumwangalia Yesu. Hiyo ndio kweli. Inamaanisha kwamba umeacha kumwangalia Yesu, umeacha kuangalia Mungu, ume lose focus. Na ku lose focus kwa Mungu haikujagi mara moja, haikuji mara moja. Ni ile siku moja ambayo unasahau kuomba, ile siku moja ambayo unaruka kusoma maandiko, ile siku moja ama mwezi mmoja ambao unasema nimefast sana last month, wacha hii mwezi nipumzike, angalau nirudishie mwili shukrani. Unaruka. Kwa hivyo unaruka maombi, unakaa wiki moja, shetani anakutafutia sababu nyingine, unaruka tena. Shetani anakutafutia sababu nyingine, unaruka tena. Inaendelea hivyo, inaendelea hivyo, una lose focus. By the time shetani anaongea kupitia watu, wanakuvunja moyo in such a way that unaacha kumwogopa Mungu. Yesu Kristo mumpenda kwa sababu ni sugu, jiwe, kichwa ngumu, roho ngumu, sababu watu walikuwa wanamuongelelea mabaya, watu walikuwa wanamuongelelea. Naye anasema kwamba alikuwa anatumiwa vitisho na Herode, anaambiwa wewe, acha kuhubiri, acha kuponya watu, acha kukemea mapepo, tutakuua. Anasema kwamba enda uambie huyo mboya, anamwambia enda uambie huyo mbwa mwitu ya kwamba nitahubiri leo, nitakemea mapepo, nitaponya watu, nitafanya kila kitu ambacho baba yangu amenipatia. Mkristo yule ambaye atasimama na atakayemwona Yesu na atakayeingia mbinguni ni Mkristo ambaye ni kichwa ngumu kwa ajili ya ufalme wa mbingu. Tunaelewana? Lakini ukiwa Mkristo ambao unataka kupendeza kila mtu, leo mtu anakuambia kitu unabebwa tu na hiyo pepo. Ukikutana mwingine anakuambia kitu unabebwa na hiyo pepo hivi, unabebwa tu, unabebwa tu, unabebwa tu, unabebwa, unabebwa, unabebwa. Yesu Kristo aliweza kusimama kinyume na pingamizi ya huduma yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu alijua yule ambaye anamuita. Ukisoma kitabu cha Marko, hiki tu kitabu kikisoma, kuna mambo mazuri wale ambao tulielewana kusoma, sijui kama mlimaliza. Biblia inasema kwamba a great while in the morning Jesus woke up and went and prayed. Alikuwa anaamka mapema, anaenda anaomba, anatayarisha siku yake. Si ati Yesu Kristo hataki kugive up. Wakati anapelekwa msalabani hapa kwa hii Marko, inafika pahali anaambia Mungu, Mungu, najua kwamba unaweza kila kitu, najua kwamba uko na nguvu zote, najua kwamba unaweza yote. Si ninaomba kwamba nisongeshe hii saa itoke, nisipitie. Lakini anajitia nguvu, anasema but not my will but your will be done, na anakubali kwenda msalabani. Kwa hivyo kama utadumisha wokovu wako, kama utasimama kwa huduma ya kazi ya Mungu, ujue ya kwamba lazima utakuwa sugu na lazima umtazamie Yesu Kristo. Na another lesson ni kwamba sio wote ambao wanakuzunguka wanasupport kazi ya Mungu. Be careful. Sio wote ambao wanazunguka wanasupport kazi ya Mungu. Nakumbuka tulikuwa kwa mchungaji mwingine April 2023, tulikuwa tumeenda kumtembelea. Sasa hiyo ako na kanisa kubwa, ako na hadi shule ndani. Sasa hiyo wanapanga makrusade, amefungua mabranches huku huku na kule, ofisi yake imetengenezwa iko vizuri, vitu viko vizuri, wanatuweka kwa hoteli nzuri, mambo yalikuwa mazuri. Sasa anatutembeza town, anatuambia, wewe unajua mimi nilikuwa nimeacha huduma mara nne. Namuuliza ati? Ananiambia nilienda kwa madhabahu nikapiga magoti round one, nikaambia Mungu, wewe sasa jihubirie. Mimi nimechoka na watu ambao umefanya nini umenipatia. Na nikachukua mattress yangu na vitu zangu na nikatoka. Kwa sababu yeye ni doctor by profession. A doctor. Na bibi yake sijui ni nurse ama ni daktari. Sawa sawa. Na sasa Mungu amewaita. Alafu mnaenda huko interior kabisa. Unajua kuna pali interior kushinda interior. Pali hakuna watu, hakuna kitu yoyote. Alafu Mungu anakuambia sasa utaache daktari yako na masomo ambayo ulisoma na vitu ambavyo ulivifanya, nataka uende unitumikie, ninakutuma. Hawajui mtu, Sawa sawa. Hawana pesa ya kulipa nyumba, wako na watoto wadogo, maisha ni magumu. Mungu akakuja akawabariki na treasurer. Na treasurer alikuwa amejitolea sana. Alikuwa anawalipia rent saa hiyo 600 per month. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anawalipia rent 600 per month. Anawasaidia hadi na fare kwenda church. Anawasaidia hadi na nguo. Lakini sasa huyo treasurer ndo alikuwa sasa kiongozi wa kanisa. Watu wanakuja wanaambia pastor, pastor, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Pastor anafurahia, wakitaka kwenda kufanya treasurer anamwambia hapana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alafu pastor si anasema hapana, lazima ifanyike. Sababu yeye ndio mtumishi wa Mungu. Mwisho wa mwezi rent hailipwi, hatumii fare, anatembea hadi church. Kufika church ikiwa karibu kuishi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unapatana na yeye treasurer anaendelea kufanya nini? Kuhubiri. Eh? Na akihubiri ukiingia kanisa unaambiwa usikae kama huyo mtumishi wa Mungu. Unaona vile anafanya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ikafika mwisho akaambia bibi yake, hapana, mimi sasa hii kazi mimi sifanyi. Naenda tu kwa madhabahu nililie Mungu. Huyu treasurer hata kwani anadhani ako na pesa. Mimi nikiingia kazini hata sinaweza kununua. Kwa hivyo akaenda akachukua vitu zake akatoka. Akitoka anauliza unaenda wapi? Uogopi kiboko yangu? Akarudi. Na instead sasa mambo ya poe yakakuwa even worse. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na akaquit mara ya pili na akatoka akaenda. Na akarudishwa na Mungu. Akaquit tena mara ya tatu, mambo yakaenda yakashindikana, yakakuwa even worse. Na akaquit mara hiyo ya nne. Na akaenda sasa, ikawa sasa it's a matter of life and death. Ikabidi arudi, atulie na ajipeane mbele ya Mungu. Tunaelewana? Na hivyo ndio Mungu sasa akaendelea kumpigania vita. Kama si hizo experiences ambazo alipitia wakati huo, sasa hivi huduma yake imefika, hangeitoboa. Na hiyo ndio trick ya shetani ambayo anatumia. Shetani anatafutaga Mkristo na anaanza kumwinda before okoke. Na anakuinda, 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 kibahati mbaya unakuja unaokoka, kibahati mbaya kwake, kibahati nzuri kwa Mungu unaokoka. Ukiokoka anakuinda uanguke, anapata uanguke. So kitu ambacho anafanya anakuacha, unaendelea kugrow, unaendelea kupata influence, unaendelea kuvutia watu, unaendelea kukusanyisha watu. Pale wakati ambapo umekuwa mkubwa hivyo kabisa, umekuwa mtu mkubwa kwa ulimwengu wa kiroho, anakuja anakukata. Juu anajua akikukata, ukianguka utaangusha wengi na utaangukia miti mingine. Na hiyo ndio hivyo ambayo shetani anaweka watu. Na sasa kwa sababu Mungu anazuia hiyo aibu, anaanza kukupitisha maisha magumu ukiwa mchanga. By the time ukuja ufike huko juu, unakuwa kwamba uko steady, unaelewa kile ambacho shetani anakifanya. Na sio peke yake, wengi wameshuhudia ya kwamba kazi ya Mungu walikuwa waiache. Kazi ya Mungu walikuwa waiache. Kwa nini? Kwa sababu ya changamoto na kudeal na mtu mzima sio rahisi. Sawa sawa, mtu mzima anaitikia hivi ndani ya moyo anakulani. Na sio anakusmailia, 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 na anakuita mjinga, anakuambia wewe hujui kile ambacho amekupangia wewe ukijui. Na ndio unaona kwa John chapter 2 Biblia inasema kwamba watu wengi walimzingira Yesu akasema, "Oh Yesu, tunakupenda, tutakusaidia, tutakuwa nawe, tutatembea nawe." Biblia inasema kwamba Yesu Kristo hakuamini kwa sababu anajua moyo wa kila mwanadamu, kwa hivyo hakujipeana kwao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na sasa kitu ambacho kilimwezesha Yesu Kristo na kitu ambacho kitakuwezesha wewe kupitia changamoto zote, sio banga ama kiasi ama changamoto kidogo ama mingi yazo, ni changamoto zote utazishinda ikiwa utaamua kumwangalia yule ambaye alikuita. Kama hajakwambia wacha, usiwache. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama hajakwambia toka, usitoke, hata kama kukoaje. Kama hajakwambia chukua, usichukue, hata kama kukoaje. Kama chochote kile ambacho Mungu atakwambia, hicho ndicho ambacho utakifanya, kwa sababu wakati Mungu alikuita hakukuwa na komiti.
Hakuita wanadamu akasema, munaonelea aje watu wa hii familia, mbanga ama mbachau ama mba whatever, munaona aje huyu mtoto wenu nikimchukua nimuokoe, munasema aje? Munaona aje nikitumia mtu fulani niweze kumtumia? Munaona aje taifa la Kenya nikitaka kutumia huyu ama huyu aende akafanye kazi yangu? Hakuitana huo mkutano. Aliingia akakutafuta, akakuzungumzia, akakushawishi, ukaokoka, ukamwamini, ukampokea, akakutuma kwa kazi yake, ukaikubali na ukaanza kuifanya. Sasa leo ukiacha, ni huyo Mungu ambaye amekutokezea ama ni watu? Na hao watu ambao unaacha hiyo kazi kwa ajili yao watakupeleka wapi? Na ndio unaona kwa Mathayo 10 Yesu Kristo anaonya wanafunzi wake, anasema kwamba msimuogope mwanadamu ama usiogope shetani ambaye anaweza ua mwili lakini nafsi yako ikaenda mbinguni, bali umwogope Mungu ambaye ako na uwezo wa kuua mwili na nafsi yako kuipeleka kuzimu. Tunaelewana? Kwa hivyo tusifungwe na mawazo na usemi wa watu. Watu wataongea, hata ukafanya kitu gani hautaipendeza mtu. Hata kama mtu hakupendi, hakupendi. Hata ukafanya jambo gani, watu lazima watafanya nini? Watatoa maono yao mengi. Na sasa Yesu Kristo akawaambia, kwa nini mnafikiria haya mambo? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa nini mnafikiria haya mambo? Kwa nini? Kwa lugha nyingine anauliza, kwa nini mumeruhusu shetani aanze kuwaletea mawazo? Hiyo ndio lugha nyingine. Unajua siku zote ama saa zote huyu Yesu ambaye tunatembea naye, ikiwa utamsikiliza, ikiwa masikio yako utayaweka wazi, utakuwa kuna mawazo inaingia, unaanza kujiuliza nini nini ambayo ninafikiria. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Wewe ukidhani ya kwamba ni wewe ambao unafikiria hivyo, kumbe ni Yesu anakuzungumzia. Kumbe ni Roho Mungu anakuzungumzia na kuuliza na hii ni nini unafikiria? Kwa sababu Yesu Kristo anajua kwamba haya mambo ambayo watu wana entertain na kufikiria, haya mambo ambayo watu wanawaza, ndio mambo ambayo yanakuja kutendeka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jikaze. Ndio maana serikali ukiua mtu wanataka kujua, unasikiaga kuna manslaughter. Kanisa kitabu nilikuwa nashangaa tofauti ya manslaughter na murder iko wapi? Si umeua mtu. Kumbe manslaughter ni ile mnafanya kazi kama mnajenga mahali, alafu wewe uko hapo kando hiyo ukuta umeilalia hivi, hiyo ukuta inaenda inaangukia mtu. Kwa hiyo polisi wakiinvestigate, unajipeleka unaandika report, unasema kwamba siku anajua kwamba kuna hii kazi inaendelea, mimi niliendelea nilifanya hivi na hivi na hivi, na mtu anakufa, akasema oh, ni bahati mbaya, lakini bado umeua. Kwa hiyo tunakufunga miaka ngapi? 2. Au umerusha hivi jiwe kwa ukuta kwa jirani kaenda kagonga mtu, ama umegonga mtu na gari. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alafu kuna murder. Sasa murder wamechunguza wakapata kwamba mulikosana na huyu mtu miaka 7 iliyopita. Majirani wanakuja wanasema, hapana, huyu mtu amekuwa akitafuta baba yetu. Huyu mtu alikuja hapa akasema baba yetu amechukua shamba yake na hivi na hivi. Kwa hivyo watu, kila mtu anaenda anaandika ripoti, wanaona wewe unasema ni bahati mbaya, kumbe kulikuwa na kesi ya shamba iko wapi, hata iko kotini. Kumbe hata mtu alienda akachukua OB ya kwamba kuna siku ulikuja kwa nyumba yake ukavunja vioo, kumbe huyu mtu alifanya hivi na hivi na hivi, na ukaenda ukaorganize hadi watu wakamua. Sasa inaitwa murder. Na kwa sababu murder umefanya with intent, umekaa chini ukafikiria, ukachora plan, wanaangalia ni simu, last calls zenye ulimake, wanaangalia messages, wanaangalia emails, wanachunguza wale watu ambao umekuwa ukiongea na wao, sawa sawa. Kwa hivyo wanakaa chini, wana analyze na wanakuambia kwamba hii ni murder, huwezi jitoa. Kwa hivyo unafungwa either for life, sababu kunyongwa ilitolewa, unafungwa for life ama unafungwa sentence iko na miaka mingi sana, na utakaa huko sababu uliamua kuua huyu mtu. And that's the power of the mind.
Ile wakati mtu alikukosea na ukashikwa na hasira, mbona sasa ulikaa na hiyo wazo ya kwanza ikakuja ya revenge, sawa sawa, na ukaikubali na ukasema yenyewe huyu mtu atanifanyia vizuri na mimi nitalipiza kisasi. Wakati Kain na Abel walipeana dhabihu zao mbele ya Mungu, Mungu akakubali dhabihu ya Abel na ya Kain haikumpendeza. Na sasa badala Kain aende aulize Abel, imekuwa aje Mungu amekubali sacrifice yako na yangu akaikataa? Na apate kuambiwa siri, Kain akashikwa na kiburi na akashikwa na wivu na akapanga vile ambavyo ataua ndugu yake kupitia nini? Hasira. Sawa sawa. Na kabla kifo hakijatendeka, unajua kwamba Mungu alitembelea Kain na akamuuliza, kwa nini uko na hasira? Kwa sababu nimekubali sacrifice ya ndugu yako na yako nimeikataa. Kwani kama ungefanya bora ama ukirekebisha, kwani hutakubaliwa? Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Mungu wetu hana shida ya kukubali, lakini Mungu hata entertain mchezo kwa kazi yake. Lakini ukitubu mara moja anafanya nini? Anakukubali. Akamwambia, kwani ukirekebisha kwani hautakubaliwa? Utakubaliwa. Na akamwambia, tazama, dhambi iko kwa mlango wako, dhambi iko kwa moyo wako, inakungojea hivi tu. Mungu akamwonya akamwambia ajichunge na achane naye, sababu dhambi inamngojea. Kwa nini Mungu alimwonya? Kwa sababu Kain alikuwa mwanadamu wa kwanza kuingiwa na hiyo roho ya hasira, kuingiwa na hiyo roho ya revenge. Kwa hivyo hakuna mtu mwingine angemwambia isipokuwa Mungu. Na bado hiyo kazi Mungu mpaka leo hajaacha, hata kupitia Roho wake Mtakatifu. Na akamwelezea vizuri na akamwambia dhambi iko kwa mlango, inataka ikushike kama mnyama. Lakini Kain kwani alisikia? Wakaenda shambani wakiendelea na kazi zao, akaamua sasa amepata chance yake na akaamua. Hiyo yote ilitoka wapi? Kwa mawazo. Hiyo yote ilitoka wapi? Kwa mawazo, na ikaingia kwa moyo, na ikatoka kwa moyo sasa ikakuja ikakuwa physical action. Na ndio unaona Yesu Kristo anauliza hawa Mafarisayo, kwa nini mnawaza haya mambo? Kwa nini? Unajua kwa nini alikuwa anawaonya na anauliza hiyo swali? Kwa watu wote ambao wamepewa warning, Mafarisayo walipewa warning na Mungu. Yesu Kristo akawaambia, sababu Mafarisayo walikuwa wa kwanza kumwambia, wewe unatoa pepo kwa nguvu za mkubwa wa mapepo Beelzebuli. Wanaambia Yesu Kristo, wewe unatoa mapepo kwa nguvu za mapepo. Yesu Kristo akawaonya, akawaambia kwamba dhambi yoyote ambayo mtakayoitenda kwangu mtasamehewa. Dhambi yoyote ambayo mtakayotenda kwa Mungu Baba mtasamehewa. Lakini dhambi kinyume na Roho wa Mungu haitawahi samehewa, itakuwa dhambi ya milele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu unaitaje Mungu pepo? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaitaje Roho wa Mungu pepo? Na sasa haya mawazo ndio yalikuwa yanawashika, wanaanza kumdharau Yesu ndani ya mioyo yao, na Yesu Kristo anawaonya kwa sababu Mungu atawahukumu. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Anaanza kuwaonya, wanasema huyu ni nani? Haka kajamaa ni kagani? Kwa nini anaona kwamba anasamea dhambi? Kwani yeye ni nani? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu Mungu anajua ya kwamba roho ya manung'uniko lazima itahukumiwa. Miriam wakachukuana na Aaron wakasema ya kwamba huyu brother yetu huyu kila siku anasema usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Kwani yeye peke yake ndo anaongeaga na Mungu? Hata sisi tunaongea na Mungu. Mwanzo hata huyo bibi mwenye ameoa, huyo bibi si Mwisraeli. Kwa hivyo hata yeye amekosa. Na saa zote nikwambia watu usioe nje ya Israeli, usioe kando na Mwisraeli, usifanye hivi, usifanye hivi.
Biblia inasema Mungu mwenyewe alikuja kwa sababu ya manung'uniko ya mtumishi wake Musa. Musa hana habari, Mungu hajamwambia na Musa hana habari, na ndio huyo amekuja Mungu amewaita mkutano, akawauliza ni nani ambaye aliwapatia hiyo kazi ya kwenda sasa kuingililia mtumishi wake na kufanya hayo mambo. Huyo Mungu akawapunish. Na hizo stories zilianza na Miriam. Ndio unaona Miriam alipanishiwa sana. So sikumbuki kama ni Numbers chapter 11 ama 12, lakini iko mahali hapo wakiwa huko jangwani. Na sasa hii ndio dhambi ambayo Yesu Kristo anajaribu kuzuia kwa Mafarisayo kutenda. Anauliza, why are you thinking these things? Kwa nini mnajaza mawazo yenu na mioyo yenu na mambo mabaya? Gani rahisi kutenda? Kumwambia dhambi zake zimesamehewa ama kuinuka kutembea? Lakini ndio mjua kwamba mwana wa Adamu ako na nguvu na ako na mamlaka na amepewa nguvu, nitamwamsha na nitamsamea dhambi. Na akamwamsha, na kwa kweli akamsamea dhambi, na huyo ndugu akaamka akatembea akaenda nyumbani. Kitu moja ambacho nifurahisha na Yesu Kristo, hata wakati ambapo anashikwa na anapelekwa kwenda kuhukumiwa, akienda kuhukumiwa anaulizwa mambo mengi, huwa ananyamaza. Hawa watu wanasema kwamba ulisema ya kwamba utavunja na kubomoa hekalu yetu na utaijenga na siku 3, ananyamaza. Hawa watu wanasema kwamba ulisema kwamba wewe ndio Elijah na sijui ananyamaza. Lakini akaulizwa, wewe ndio mwana wa Mungu? Akasema mimi ndio mwana wa Mungu. Ni mimi mwana wa Mungu. Kwa sababu Yesu Kristo hajaijikana na hajaionea haya status yake ya kuwa Mungu. Unyenyekevu wake ndio watu ambao wanadharau na kumwona kwamba si Mungu na hajakamilika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo njia ya kukaa ya kwamba amenyenyekea, watu wengi usahau, including mimi. Instances kama hizi ndio zinakukumbusha Yesu Kristo sio nabii. Sawa sawa. Yesu Kristo sio nabii. Kwa ile njia ambayo anadili na watu, hata watu wakina Elijah wakati walikuwa wanachoma watu na moto, wakina James na Peter wakamwambia watu wamekataa injili yako, tuitishe moto juu kama Elijah tuwachome. Yesu anawaambia hapana, hapana. Tunaona ni mpole hadi unaweza sahau ya kwamba ni Mungu. Na Yesu Kristo anakataa kuwachoma kwa sababu yeye ndiye aliwaumba. Anasema achana nao, nitawahukumu tu siku ya mwisho. Na sasa Yesu Kristo anatukumbusha ya kwamba yeye ni Mungu. Usiwahi sahau hiyo kwa mawazo yako. Usiwahi sahau kwa akili yako ya kwamba aliwasamea dhambi na akamwambia inuka utembee. Biblia inasema kwamba hakuna kumkabidhi ama kumkubali Mungu kabla hujamkubali mwana. Hakuna mtu yote mwenye anaweza claim that ako na Mungu kama hajamkubali Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba the Antichrist spirit is now at work and it's coming, and this is the way you can know it. If anyone does not agree that Jesus is Lord, that person has an Antichrist spirit. Hivyo ndio John anaandika anasema. Roho ya Antichrist inatawala. Roho ya Antichrist ni roho ya kupinga Kristo. Na wapinga Kristo ndio hao Mafarisayo. Wanajua Mungu, sawa. Pinga Kristo si expect ati mtu mwenye ako na matatu, mtu mwenye ako na vipuli, ati mtu ni devil worship. Hapana, hata kuna wapinga Kristo wengi saa hii makanisani. Mchungaji anainuka, badala hubiri kile ambacho kimemleta, anaanza kuingililia makanisa. Anasema, oh, chunga makanisa ya deliverance, chunga makanisa ambao wanaenda wanakupaka anointing, chunga hivi na hivi na hivi. Anamaliza masaa yake yote, hajaambia watu kuhusu Yesu Kristo, hajaambia watu kuhusu dhambi, hajaambia, na amepewa hiyo chance kwa mazishi. Na hakuna pahali ambapo atahubiri Kristo, itakuwa kuteta ama siasa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ama mambo aina fulani fulani na mambo mengi, lakini Yesu Kristo hajatajwa.
Bila kumpokea Yesu Kristo hakuona kumwona Mungu Baba, haitawezekana, iwezekana. Bila kumkubali Yesu Kristo aingie ndani ya moyo wako, hautamuona Mungu Baba. Na wengi hawamkubali Kristo. Wengi wanajua Kristo ni mwana wa Mungu na wanamwachia. Tumeenda kuomba mahali, tunaambiwa kwamba huyo ka Yesu wenu hana nguvu. Na huyo ni mtu ambaye alikuwa anaabudu Mungu, huyo ni mtu ambaye alikuwa ameokoka. Na sasa wanajiuliza mpaka leo, wokovu wake wa kwanza kuokoka aliamini nini? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tulikuwa na ibada moja, na ndio ujue roho ya Antichrist haiwezi jificha. Tulikuwa na ibada moja hapa Wednesday, na kulikuwa na watu wawili wamekaa hapa mbele, na nilikuwa ninaongelea kuhusu the supremacy of Christ, nguvu za Kristo. Na ukiambia mtu Kristo ni Mungu, anainua mkono vitu polepole. Pastor, kidogo niulize, kama Kristo ni Mungu, mbona ni mwana wa Mungu? Kama Kristo ni na doubt after doubt, hata ukimjibu aje, doubt after doubt, doubt after doubt, doubt after, akajaza akajaza akajaza, ikafika swali yake ya tano, nikamwambia tafadhali utaturuhusu tumalize mafundisho. Kama kuna swali yoyote tutaonana hapo nje na tutafanya nini? Tutaomba na tutaongea. Na nikamuuliza, kwani kukubali Yesu Kristo ni Bwana kuna kugharimu nini? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ati kukubali ni kiti ya plastiki hivyo tu, hawezi kubali. Sema hapana, si plastiki. Namwambia ni kiti ya plastiki, hataki. Unaona, kumaanisha ya kwamba roho yake na moyo wake uko mbali sana. Bedhe, unajua watu wengi hawataokoka. Hata maandiko inasema, soma Matthew chapter 7, very few will make it to heaven, very few, na wengi ndio ambao watakaopotea. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema kwamba na wakati Yesu Kristo atakuja na malaika wake na nuru yake na nguvu zake, akishuka, wengi watamuona, wengi watalia, wengi wataregret kwa nini hawakumkubali, lakini walipewa chance ya kuokoka na hawakuichukua, waliikataa, wakatukana Mungu. Kwa hivyo Mungu akaita malaika na malaika wakaanza kublow trumpets. Kila trumpet inakuja na judgment yake. Kila bowl, zile bakuli zikimwagwa hivi duniani zinakuja na judgment. Biblia inasema na watu wakateseka, watu wakateseka, lakini wakainua mioyo yao, wakainua macho yao, wakaangalia Mungu ndio ule, wakamtukana. Just imagine. Wakamtukana. Mungu akaachilia another judgment, wakaangalia Mungu, wakamtukana. Mungu akatuma an eagle ahubiri Injili, hata mnyama akahubiri, akafungua mdomo akahubiria, akawaambia woe, woe unto you, sasa ni wakati wa kuokoka, mumkubali Mungu. Waliangalia hivi Mungu, Biblia inasema and they cursed God, wakamlaani nani? Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakamlaani Mungu. Hawakuwa na mapepo, walikuwa tu na mioyo migumu kama ile ya Juda, kama ile ya Farao. Kuna watu ambao mioyo yao ni migumu, hawahitaji shetani. Na usikuwe mmoja wao. Ikiwa uko na tatizo la kukubali ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, ukiwa uko na tatizo la kukubali ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu na umekuwa ukimwamini siku zote, chunga. Hiyo ni sign kubwa sana ya kwamba uko na pepo, na huyo pepo ndani yako hataki ukubali ya kwamba Kristo ni Mungu, kwa sababu hiyo ndio njia yako ya kwenda wapi? Mbinguni. Ukijipata unamchukia Yesu Kristo, kuna watu wanachukia Kristo, nakwambia ukweli, hawana shida na Mungu, lakini wanachukia Kristo. Kuna sign kubwa, hiyo ni one of the biggest sign that you have a demon. Ukijipata ya kwamba hautambui uwepo wa Kristo, ama hata ukiomba unaona Kristo ni Mungu mdogo, ama Kristo ako hivi na hivi na hivi, signs are uko na pepo na unastahili kunyenyekea na kutubu. Yesu Kristo ndiye njia, ndiye ukweli na uzima. Maandiko yanatuambia kwamba Mungu Baba yetu ni invisible, hatuwezi muona na hatutamuona, lakini tutamuona tukimtazama Kristo. Sawa sawa. Kristo anasema kwamba I and the Father are one. Kwa hivyo tusishikwe na mioyo ya Mafarisayo ambao walikuwa wanaheshimu Musa sana, ambao walikuwa wanaheshimu au manabii wakina Elija na kina nani, lakini Yesu Kristo walikataa kwa sababu ya mioyo migumu. Lazima tuchungane na mioyo migumu. Biblia inasema verse 12, he got up, took his mat and walked out in full view of them all. This amazed everyone and they praised God, saying, "We have never seen something like this." They praised God, saying, "We have never seen something like this." Kazi yoyote ambayo Kristo alikuwa anafanya, utukufu unamrudia Mungu. Na hakuna mtu ambaye aliona jambo kama hilo kwa sababu ni Mungu alitenda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio hawezi deny ya kwamba ni Mungu. Unajua Mungu akitenda kitu, hakuna pale pengine utakuwa umeona. Ndio unaona wale wachawi wa Farao, Musa akiweka nyoka, wao wanaweka nyoka. Musa akigeuza maji yawe damu, wao wanageuza maji yawe damu. Musa akifanya hivyo, wao wanafanya hivyo. Ikafika pahali wakajaribu, we imeshindikana. Wamejaribu uchawi yao yote imekataa. Wakaenda kwa Farao wakamwambia, sikiliza, hii kazi ambayo huyu mtu anafanya, huyu ni mkono wa Mungu, huyu ako na Mungu. Sawa sawa. Sisi ni wachawi, sisi tunatumikia shetani na ni watu wa giza, lakini tunajua mipaka yetu. Huyu ako na Mungu, wachana nao watu wake waende. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ilifika pahali ambapo hata wachawi wakatambua kwamba hawajawahi ona hiyo miujiza ambayo imetendeka, wamejaribu ikakataa. Na hiyo ndio Wanaisraeli ambao wakati huo waliona Yesu Kristo akitenda, wakasema we, hatujawahi ona. Na kwa kweli hivyo ndio Mungu hutenda kazi. Je, unaamini ya kwamba Mungu ako na nguvu juu ya maisha yako? Je, unaamini ya kwamba Yesu Kristo anatosheleza na anaweza juu ya maisha yako? Je, unaamini ya kwamba Yesu Kristo ndio kila kitu na anaweza tenda jambo ambalo watu hawajaona? Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Usiwe mtu wa kuvunjika moyo ovyo ovyo. Usiwe mtu wa kurudi nyuma ovyo ovyo. Huyu Yesu Kristo ambaye alitenda jambo ambalo watu hawajaiona, ndio Yesu Kristo ambaye anatenda na atatenda mambo ambayo haujawahi ona. Amini tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. We amini. Amini tu Yesu Kristo. Amini. Imani yako iwe na matendo. Amini Yesu Kristo na imani yako iwe na matendo, na utaona Yesu Kristo akitenda jambo ambalo watu hawajaiona. Ningependa tuinamishe vichwa vyetu na tuombe. Baba uliye juu mbinguni, tunakutukuza, tunasema ni asante.